Yaani katika eneo lote kamili la Kisutu lenye uoto wa mikoko, 70% ya hilo eneo limeathirika.
Wakizungumza wakati wa zoezi la upandaji mikoko chini ya uratibu wa taasisi ya NICE Tanzania kwa kushirikiana na asasi ya utu na mazingira HUDEFO, mwenyekiti wa kamati ya takwimu na taarifa BMU kata ya Kisutu, Saif Ramadhani, ameziomba taasisi za kitaifa na kimataifa kuongeza nguvu katika uhifadhi kwa kutoa rasilimali fedha na vifaa.
Lakini tunaiomba serikali sasa, kama hali hii inavyoonekana, kuongeza nguvu katika ulinzi, kwa sababu sisi kama wanajamii ni watu wa kujitolea, hatuna uwezo kifedha wala wa vifaa. Kwa mfano tunahitaji boti ambayo ya kutembelea kutokana na jiografia yetu. Haya ni maeneo machache tu, lakini tuna mto Ruvu ambao umeingilia katika maeneo yetu, pia una mikoko na kuna wahalifu wanafanya huu uhalifu, tunashindwa kuwafikia kwa sababu wapo ng'ambo, sisi tuko ng'ambo hii.
Kwa upande wa serikali ni kuchukua hatua kali kwa wale wote ambao wanathibitika kuwa ni waharibifu kwa namna moja au nyingine, lakini pia kutoa nafasi za uwezeshaji kwa wale ambao wako tayari kusaidia, wapunguziwe masharti ya kuweza kuingiza misaada yao katika harakati hizi ambazo zinaweza kusaidia wananchi kwa sasa na vizazi vijavyo.
The government here, they are really support, they open the door, they empower, they are looking to have partner with them to have big change, you can say, for the environment conservation.
Naye mkuu wa kitengo cha maliasili na mazingira wilaya ya Bagamoyo, Dr. Obeid Mwinuka, amesema uharibifu ni mkubwa, hivyo kila mmoja anapaswa kuwa mlinzi wa mwenzake.
Kutumia nishati safi, nishati mbadala. Kwa hili litasaidia sana kupunguza athari za mazingira kama wananchi wataelewa vizuri jinsi ya kuhama kutoka kutumia labda kuni watumie gesi na vitu vinginevyo. Kwa mfano kwa wilaya ya Bagamoyo tayari tumeshafunga, kuna mashine pale Mapinga kwa ajili ya kutengeneza mkaa mbadala.
Serikali yetu, rais wetu alivyo mstari wa mbele katika kutetea au kulinda utalii wa Tanzania. Mikoko, misitu hii ni moja ya chanzo cha utalii. Kwa hiyo tunatoa rai kwa mashirika ya kimataifa pamoja na wadau mbalimbali kuendelea kuwekeza katika misitu mbalimbali ambayo tumebarikiwa hapa Tanzania.
Nyuma yangu ni mikoko ambayo imekatwa na wananchi kwa shughuli mbalimbali za mazingira. Mbali ya uwepo wa sheria, taratibu, lakini bado usimamizi na uwajibikaji wa taratibu hizo ni changamoto. Kutoka hapa Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Nelson Munema, Channel 10.